Leo nimekuja na ujumbe mpya. Jambo mzuri sana ningetaka nikuambie. Katika hii maisha ukitaka vizuri, acha kujipea shughuli sana na kile watu wanasema, kenye watu wanakuongelea juu yako. Unajua ni nini? Hata ukuwe mzuri aje, hata ukuwe unafanya nini, ukuwe mzuri ile kiwango ya kupita. Ndugu yangu, wanadamu ni wale wale, lazima wataongea, lazima waseme kitu juu yako. Utapata yule yule unamsaidia, unasema ni rafiki yako, unamfanyia uzuri, huyo ndio bado anaongea vibaya. Anasema yule ukimuona, yule ako hivi, yule anakaanga hivi. So ndugu yangu, acha leo nikuchanue na nikupe ujumbe. Kitu nasema kabisa kutoka kwa moyo wangu. Deeply from my heart. Acha kukua mzuri sana kwa watu. Maana watu wako tu na ile mdomo ya kuongea vibaya. Imagine ukuwe umesaidia mtu, umemfanyia wema, alafu unasikia akisema yule ako hivi, yule ako hivi. Inamaanisha nini? Na si ati nakuambia usikuwe mzuri. Kuwa mzuri lakini uzuri wako upime. Usikuwe mzuri sana. Maana wanasema too much of something is still poison. So kama wahenga na wahenguzi walishasema hivyo. Mbona na sisi tunakengeuka? Usinichukulie vibaya. Nawapenda sana, ndo maana nimesema acha leo niwachanue kidogo. At least mpate hii ujumbe ujue nini inaendelea na uweze kujua venye watu wako. Ndugu, dada, mama, baba, habari ndo hiyo. Kaa chonjo, kaa rada. Jipange kabla upangwe. Maana wanadamu usipochenga, haki ya Ngai warai watakupanga kama matofali na wakujenge. Unanisikia we kijana, we baba, we mama. So kaa rada kabla uranduliwe. Jipange kabla upangwe. Asante sana. Na usichukie mtu yoyote lakini.